Ya, kwa majina wananiita Jeff Hamisi, au sio? Mimi katika hiyo election bana, mimi ni first wa Wajackoyah sana. Mimi nilikuwa nampenda ule mzee, unaona, kwa venye uchaguzi venye umeenda na matokeo venye yametokea, hatuwezi pinga, unaona, hatuwezi pinga.
Achilia bana,
Ruto ndo amechukua usukani, so itabidi tumsupport, na pia vile vile chenye ambacho alituahidi acha tusubirie tuone kama atatufanyia, bora tu afanye chenye alituahidi ba, au sio? Hiyo tu peke yake ndo tunaomba iwe. Lakini mimi nilikuwa namsupport Wajackoyah, mimi ni fan wa Wajackoyah mpaka sasa hii, mimi nampenda Wajackoyah. Na Wajackoyah mimi nilimpenda tu kwa roho yangu kabisa, yani kwa nafsi yangu, au sio?
onyesha, onyesha hiyo Wajackoyah, onyesha.
Na pia kura nilipigia Wajackoyah. Ruto sikumpigia kura, lakini wananchi walimpenda na wakampigia kura, so that okay. Acha tu tukubaliane na matokeo yenye yalitokea hapo jana, tumsupport tu Ruto achape kazi kama kawaida, na hata babu wa mtu, au sio? Mwenye amesema mwenyewe hata babu wa mtu, acha tu rais ni rais, acha tu tumuunge mkono na Kenya ende mbele.
Rais ni rais.
Chenye alituahidi acha afanye, na kila kitu tutakuwa shwari. Asanteni tu kwa hayo, mimi sina mengi sana.
Maoni yangu alikuwa sawa mimi, maanake nilimchagua ni Rais Ruto. Nataka abadilishe nchi yetu iwe tofauti, maanake tumechoka kunyanyasiwa, watoto wanateseka, watoto wanapata shida. Tukaangalia poti yetu ishatoka, watoto wanaletewa madawa ambayo hatujui yatoka wapi na mletaji hatumjui. Tunataka Ruto vile alivyoongea atufanyie hivyo hivyo.
Mhm.
Kusema ukweli, nibadilisha, nitaka gavana mpaka nani, lakini gavana wetu akaangushwa tukapata ODM. Lakini twashukuru Mungu, rais yuko Ruto. Na nataka Ruto aendelee, angalie wamama nao wanafanya kazi ndogo ndogo na vijana awapatie kazi, tuendelee, nchi ibadilike. Mombasa alikuwa number 1 tokea before. At least sai ingekuwa chini, ingekuwa na majaribio mengi sana tu tukiangalia hatuna otherwise ya kufanya. Kwa hivyo naomba huyu rais aliyeingia twamwombea laheri, afanye mambo ya maana, tujue yes tumpata rais mpya.
Mhm. Kwa hivyo unaamini kwamba Ruto atakuja kurudisha poti huko Mombasa, zile services ama zile shughuli za poti ambazo zilichukuliwa Naivasha zitarudi Mombasa?
Tunataka Mombasa, alituambia Ruto akasema, mimi nikipiwa rais poti yenu itarudi na watoto wenu wataendelea na kazi.
Mhm.
Hakuna ubaguzi nani na nani, sichagui kabila, wote wataingia kwa kazi. Na sisi tukaamini Mombasa nikamsimamisha Ruto awe rais.
Mhm. Mm. Na uamuzi wa jana wa Supreme Court ama mahakama ya juu unauonaje? Ulikuwa sawa?
Ilikuwa sawa, mimi sioni tofauti tokea before, naona sawa tu, kila kitu iko sawa.
Mm. Yeah.
Sasa ile ya kusema nimeshindwa, nimeshindwa, nataka tuendelee na kesi, naona maki kiangalia hapa nilipofika, hii miaka iliyofikia, kani urais baba angekuwa shakalia, lakini kulikuwa kienda hivi enda hivi enda hivi enda hivi. Maanake kwanza rais wa kwanza ingekuwa ni Mijikenda aitwa Ronald Ngala, wakati nao rais yuenda fungwa nani yuenda Kenyatta yuenda jela. Haya, na tena ikashindikana, hata dakika hii kilikuwa kushindikana kweli. Akiregea yeye itaongezeka kweli. Kumbukumbu tu tuona dalili ambayo iko hivi, lakini tushukuru Mungu, tuangalie huyu Ruto atatupeleka wapi.
Mm. Na Raila ungemwambia nini ama unaonaje saa hatima yake ni gani?
Hatima yake si mbaya, lakini twaona wengine mambo yake yeye hatuwezi kumlaumu kwa sababu pia naye ana mambo aliyotengeneza, lakini kichini chini chake wengine wanafinyilia, hatujui nani na nani. Siwezi kutaja mtu kujua nani na nani, lakini Raila si mbaya pia yeye, sioni ubaya wake.
Mm.
Lakini sasa
Ukisema chini chini yake wanafinyilia unamaanisha nini kwa lugha?
sijui kuaminisha kwa hujui wale ni wenzake na wakina nani, huoni muendeleo kidogo, nusu mkate kidogo nini, alafu naona kitu hakiwi right.
Kwa hivyo unaamini kwamba marafiki zake ndio si wazuri ama unajaribu kusema nini? Najaribu kupata ambacho unasema yani.
Si marafiki yeye mwenyewe, sijui ni yeye mwenyewe ama ni yeye marafiki yake, hayo siwezi kujua.
Naam.
Maanake hawezi kutafasiri neno straightforward.
Ah.
Akisema yuenda mbele halafu kidogo maneno ya wachini. Kwanza hangekalia, ingekuwa angalia huyu baba wakati Uhuru yengia. Hangekalia, angekalia huyo baba.
Lakini sasa ikaenda mpaka tukampigia kura vizuri sana, baba aingie. Dakika za mwisho tuambiwa ameibiwa, ameibiwa. Watu wakavunjika nguvu, watu wamekufa wengi. Vifo tu vya ghafla ghafla havijulikani vyatoka wapi, watoto wanapotea, ukifuatilizia huoni neno la maana, hujui ni nani, hujui ni nani. Tukaachia Mungu na tunashukuru. Sasa tukaona wacha tubadilishe rais sasa hivi, tuangalie kunaendelea nini. Sawa.
Na Uhuru ametoka bila kuambia, bila hata kupatia nani shukrani ama bila kuongea na Ruto. Unaonaje huo urafiki wa Ruto na rais ambaye anaondoka mamlakani?
Si bado hajaapishwa. Ndio tungoje hapo akiapishwa tutajua wameagana vipi kivipi.
Yeah.
Sasa huwezi kujua mpaka waapishwe, watapeana mkono kwa jua shaacha kiti amempisha mwenzake. Sasa bado uko half caste. Umeelewa?
Nashukuru.
Sasa tusibaguane kusema huyu yuko wa upande huu na huyu yuko upande huu. Tufanye tu ile mambo ya uhaki na tuangalie palipo na haki iwekwe sawa na sio kubaguana. Sometimes hata watu wanaangalia pia ukabila. Ukabila pia haufai. Tuangalie yule kiongozi mwenye ni bora na tumweke tu.
Jina langu mimi naitwa Ali Garega. Mimi natoka sehemu za Rabai. Hiyo location ya Rabai, sub location ni Kaliang'ombe.
Yeah.
Ndio.
Sasa uchaguzi ambao ulifanyika tarehe 9 na tunaona kulikuwa na mshike mshike ama kulikuwa na hizo division kugawanya kati ya au makomishona. Wewe ulionaje uchaguzi ulikuwaje?
Uchaguzi kwa sababu mimi niliona uchaguzi ulienda kwa hali ambayo tunaona kwa ilikuwa ni sawa, lakini baadaye kidogo ikawa kuna mshike mshike hapo, mshikile ambayo yani haelezeki kwa makini kulingana na vile ambavyo jamaa walihesabu kura, mara hesabu hii sio hii ndio hii sio. Sasa sisi kwa sababu yani sisi hatukusoma zaidi, hatuelewi zaidi mambo ambayo ilikuwa inaendelea kuhusu mambo ya ofisi ya katika uchaguzi. Ndio.
Wewe unaamini kwamba IEBC walifanya kazi mzuri ama walifanyaje?
IEBC kulingana na ile sheria ya upande wa Kenya, kuna kidogo upendeleo fulani na huwezi kujua zaidi. Kuna upendeleo chini yake. Unajua sisi ambao ni wananchi hatuwezi kujua siri za wale ambao wako pale juu. Ndio hiyo sababu hasa ikawa ni kuna mshike mshike huku, mara mvute vute huku vuta. Sasa hatuelewi mambo ambayo yalikuwa yanaendelea upande wa IEBC ndani.
Na mahakamani, mahakama ilitoa uamuzi wake jana, ikashikilia ushindi wa Ruto.
Kulingana na mahakama vile ilivyoshikilia ule ushindi wa Ruto, hatuwezi kujua kulipitia nini ndani na hatuwezi kujua ambao wamekaa kivipi tena baada ya ile kesi kuendelea. Unajua lazima kuna watu ambao wamekaa katika kikao sasa kuchagua, je, huu ni ukweli ama huu si ukweli. Lazima kuna ukweli ambao ulipatikana kitu wazi, na kama ni ukweli si wangefungua vile vitu ambavyo vilikuwa vinapigiwa kura wakaangalia kwa makini, huu ni ukweli ama ni urongo. Kama ni ukweli ambao kama pengine utaendeka mambo ya urongo, basi ingeonekana kwamba hizi kutoka uchaguzi haukwenda wa haki.
Alafu sasa Ruto atakuwa ataapishwa wiki ijayo Jumanne. Uongozi wake unaona utakuwaje?
Uongozi wake kama atapishwa na akilingana vile alivyokuwa anaongea wakati wa kampeni, tutamwangalia sisi wananchi kama uongozi wake ni mzuri, kama si mzuri. Lakini katika mwananchi hawezi kumwambia kwamba wewe uongozi wako ni ubaya ama uongozi wako ni ubaya, maanake sisi hatuko karibu na yeye. Unaona? Sasa wanaojua ni wale ambao katika ofisi yao na wale wengine ambao katika ofisi zingine zingine ndio ambao wanajua kwamba huu uongozi ni mzuri ama si mzuri.
Lakini sasa wewe vile unaona atakuja kuongoza vizuri ama atakuja kuwa mtu mwenye kukandamiza watu, yani vile unamuona?
Kulingana na moyo wake vile kwa akisema, ikiwa ataendelea na vile kwa akiongea mambo ambayo mimi nilikuwa nasaidia vijana, nasaidia kazi, mchapa kazi, ikiwa atarudi nyuma kugeuza nia yake, ataendelea uongozi mzuri, lakini ikiwa hatageuza nia, basi itakuwa uongozi wake haupendezi.
Okay, na Raila ungemwambia nini ama unaona hatima yake ni gani sasa?
Raila ile ni mzee ambaye yani anapenda sana wananchi na anapenda sana nchi yake, na yeye hapendi kumwaga damu ovyo ovyo. Anapenda wananchi kufanya kazi pamoja na yeye.
Kuungana wananchi ndo mzuri sana, ndo kuendeleza nchi. Lakini kulingana na Raila vile alivyokuwa amesimama imara, lakini sasa kuna pingamizi ambayo ilipitia ndani yake. Hasa wajua mzee na yeye vile vile ni mtu ambaye yani amesoma na anaelewa mwanadamu. Yeye kuanzia kwake, kuanzia wakati wa Kenyatta mpaka dakika hii anaelewa wananchi vile wanavyotaka. Lakini sasa alipelekwa huku na huku kuzungusha, kuibiwa kura, kuibiwa kura. Kama ingekuwa mtu mwingine wakati huo ingechafuka Kenya, lakini yeye aliona ile imani ifanyike, na yule ambaye yani amechukua bila haki acha endelee.
Haya, shukran.
Sana.
Kwa majina naitwa Zablon. Mimi nimekuwa mfuasi wa baba. I'm very disappointed what happened yesterday. Nasikia ni huzuni kubwa, niko na hasira hapa ndani ya roho, lakini kwa sababu mahakama imeamua hivyo, bila shaka tunakubaliana na hiyo nini ya mahakama. Lakini baba amekosewa na huyo amekuwa mtu wetu, ndiye amefikisha Kenya mahali imefika. Mungu tu ndiye atamlipa. Sisi kama wafuasi wake tuko na huzuni. Ruto afanye kazi. Kama ni hivyo tutamtoa kwa hiyo kiti. Asante.